Huyo.
Jaza kabisa. Yandeli yandeli toshaga. Tule bilanga hali ozunya giki nande kubila lole ha. Kule sipidi yali mpaka bilanga. Nokunokunga. Zokonokunga. Bado, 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 bado. Ulitale lyanga ukuli tosha. Ongejaga fimbo. Ongeza fimbo, ongeza fimbo. Kaja Magufuli eneli. Awolo tosha jaga gete ule. No, utale no kumatako, utale no kumatako. Utale, ongejeka, ongejeka tolo utale. Beno robo mpere pigika ne bilanga ilo poko tosha to. Ongeza tena, ongeza tena.
Basi asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana, Asanteni sana.
Ichiwa, ichiwa kuro, zukuna.
Mnapita hivi, mnapitia hapa alafu tutapita hivi. Aliyedondosha pochi naomba aje achukue pochi yake.
Geita.
Aliyedondosha pochi aje achukue pochi yake.
Geita oye! Nauliza vipi mambo? Geita vipi mambo? Haya, watu wangu wa Geita, naomba niwaone wote wale mmekaa kwa ustaarabu hapa mbele na wale ambao mmesimama na wale ambao mnaendelea kuingia, punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Geita oye! Asante sana ndugu viongozi wa jukwaa kuu, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali, watendaji wetu wa chama na serikali, mabalozi wa Chama cha Mapinduzi, wazee, vijana, wakina mama na wakina baba, viongozi wetu wa dini, ndugu wananchi ambao mmefika hapa, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, asanteni sana. Licha ya kwamba ni asubuhi, tayari tumeshapendeza na hivi sasa tunaanza ratiba yetu. Sasa nataka niseme jambo moja ya kwamba tuna ratiba ambayo imegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza itakuwa ni burudani, kwa sababu tunasherehekea miaka 5 ya mafanikio chini ya uongozi wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Makofi mengi kwake. Ndugu yetu huyu, unajua leo tunamkaribisha nyumbani. Hebu mwambieni karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Karibu nyumbani. Tunao hapa pamoja na yeye wagombea wa nafasi ya ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo tutaunganisha, ni burudani ya kusherehekea mambo makubwa tumefanya, halafu nitawakaribisha wabunge ili na wao watueleze mambo makubwa yamefanyika hapa Geita na kwa sehemu taifani, na pia kwa unyenyekevu mkubwa waombe kura kwenu ili ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli apate muhula wa pili, aendeleze kazi nzuri ambayo imekwisha kuvunja rekodi ya dunia na ameandika historia. Makofi mengi sana kwa Magufuli. Kwenye orodha yangu leo, kwanza niwapongeze vikundi vya hapa Geita, asante sana kwa kuwakilisha. Lakini nimekuja pamoja na mimi na tumeambatana na mwenyekiti wa CCM na mgombea wa CCM ndugu yetu Magufuli, wasanii wengine wanaofanya vizuri sana ngazi ya taifa. Leo hii tunaye, na si mko tayari, mko tayari Geita? Niendelee au nisiendelee? Tunaye Farid Kubanda Fid Q, lakini nimekuja na Peter Msechu, niko pamoja na Baraka the Prince, tuko pamoja na mwana wa nyumbani Bob Haisa, tumekuja na mwanadada mwenye sauti nzuri Lina Sanga, lakini tuko na kijana anayepanga mashairi vizuri sana Kala Jeremiah, lakini kwenye nyumba yuko pia Chege Chigunda. Tunaye kijana anachana mistari Young Killer, Lakini tunaye mbabe na mbobezi wa Singeli Msaga Sumu. Tunaye binti yetu wa nyumbani Eliza. Na mwisho lakini si kwa uchache tunaye mwingine mwamba wa Singeli Sholo Mwamba. Kwa ratiba hii ya mwanzo tumeanza rasmi. Naomba sasa nimkaribishe mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwa jimbo la Geita mjini, mtu bingwa, mbobezi, amefanya kazi nzuri kwenye serikali ya awamu ya tano muhula wa kwanza, ndugu yetu Comrade Kanyasu. Makofi mengi kwake.
Kwanza wenye vyeti feki umewapangusa, ahe, kwenye kazi ucheki unakunja ndita, wakina mama umewapiga jeki, yameniende wapi? CCM unajinafasi, Magu baba ongeza kazi.
Geita oye! Magufuli ng'ara! CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa CCM, najua unatuangalia, na mgombea wetu wa urais, waheshimiwa sana wananchi wote wa Geita mjini ambao mmefika na ambao bado mnaingia. Leo ni siku ya kipekee ya kumkaribisha mgombea wetu wa urais nyumbani. Naamini wote mna furaha. Geita oye! Mwaka 2015 tulisimama katika uwanja huu kama ilivyo leo, tulikuwa na ahadi nyingi sana. Naomba nitumie nafasi hii kipekee kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa CCM na mgombea urais kwa namna ambavyo ahadi hizo katika kipindi cha miaka mitano tumezitekeleza. Mwaka 2015 tulisimama hapa tukaahidi kuleta maji. Naomba niwaambie wananchi, katika kipindi cha miaka mitano pamoja na kuchimba visima zaidi ya 60 tumepata bilioni 100 za maji, ambapo mkandarasi tayari amekwishafika na mipango ya kutekeleza mradi inaendelea. Baada ya utekelezaji wa mradi huo, maji yatakwenda katika kata zote 13 na katika mitaa yote, na tatizo la maji katika jimbo la Geita mjini litakuwa limekwisha kwa zaidi ya miaka 30 ijayo. Ndugu wananchi, mwaka huo pia tuliahidi kuboresha tatizo la umeme. Tulikuwa tunakatika katika umeme kila siku. Naomba kutoa taarifa kwamba baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, tulipata umeme wa uhakika kutoka kwenye gridi ya taifa. Lakini leo tuna habari njema zaidi. Geita hapa kinajengwa kituo kikubwa cha kupoza umeme ambacho kitakuwa na megawati 98. Tatizo la umeme kupungua nguvu jioni litakuwa limekwisha kabisa. Lakini tuliahidi kupeleka umeme vijijini, kazi ambayo tumeifanya vizuri, na nina uhakika katika kipindi cha miaka mitano kata nyingi ambazo zilikuwa hazina umeme zimepata, na kazi hiyo inaendelea, mkandarasi yuko site. Mwaka 2015 tuliahidi kuboresha huduma ya afya. Hospitali yetu ya jimbo ilichukuliwa ikawa hospitali ya mkoa. Sasa hivi hospitali ya mkoa imekamilika na imeanza kufanya kazi. Hospitali yetu ya jimbo itarudi jimboni na huduma zitaendelea kutolewa kwa jimbo na huduma zitapungua. Lakini tumejenga zahanati 22 mpya. Tumeboresha vituo vya afya. Kituo cha afya cha Kasamwa sasa kinaweza kufanya kazi kama hospitali ya wilaya. Tumepata wataalamu wa kutosha na tumeongeza bajeti ya madawa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwaka 2015 tuliahidi kujenga barabara. Tulipewa ahadi ya kujenga barabara. Tumejenga zaidi ya kilomita 22 za lami katika mji huu. Tumefungua barabara, mtandao wa barabara zaidi ya kilomita 200, barabara za vumbi. Tunampongeza sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ahadi hiyo. Leo Geita inang'ara, Geita ina lami, Geita ina taa barabarani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwaka 2015 tuliahidi kuboresha elimu. Tumejenga shule mpya za msingi 13, tumejenga shule mpya za sekondari 7, lakini tumejenga madarasa mapya katika shule za zamani yanayozidi 100. Tumepokea walimu, tumeboresha maabara na wanafunzi wanasoma bure, tumepunguza msongamano wa watoto madarasani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza ahadi ambayo tuliahidi katika uwanja huu. Ndugu wananchi, mwaka 2015 Tuliahidi kuwapa mikopo kina mama na vijana. Tumetumia zaidi ya bilioni 2.5 kukopesha vijana na kina mama katika jimbo la Geita mjini. Na nyinyi ni mashahidi, ni katika kipindi hiki pekee ambacho fedha za kukopa zilikuwa zinasubiri wakopaji na sio wakati mwingine wowote. Lakini naomba kuwapa habari njema kwamba Geita mjini tunaendelea na ujenzi wa chuo cha VETA ambao uko katikati, na nina uhakika baada ya muda mfupi itakamilika. Geita oye! Wangapi watampa kula Mheshimiwa Magufuli? Wangapi watawapigia madiwani wa CCM? Wangapi watampigia Kanyasu kula? Naomba kula kwa Mheshimiwa Rais ili yote yaliyobaki Mheshimiwa Rais atayafanyia kazi. CCM oye!
Makofi mengi kabisa kwa Comrade Kanyasu. Magufuli oye! Namleta kwenu sasa ndugu yetu mwingine, mgombea ubunge kwa tiketi ya CCM katika jimbo la Chato, na huyu si mwingine ni Comrade Kalemani.
Rais Magufuli, angusha moja moja leo. Ina mainuka, angusha moja moja leo. John Pombe Magufuli, angusha moja moja leo.
Geita hodi! Geita hodi! Alitunyoshe makono ngwigolya bana Geita, makono ngwigolya. Obebe ole nogyo tonyosha ko bebe. Geita oye! Magufuli oye! Wangaloka bana ba mawe minza. Mlempala batoko bane. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu, Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa na ndugu wana Geita, niliyesimama hapa mbele yenu naitwa Dr. Kalemani, mgombea ubunge jimbo la Chato. Geita oye! Ndugu zangu wana Geita, ndugu zangu na majirani zangu, mimi nina ujumbe mmoja tu kutoka Chato. Kwanza, wananchi wa Chato wamenituma niwafikishie salamu na pongezi nzuri za kufanikisha mkutano huu. Makofi kwao ndugu zangu. Geita oye! Lakini la pili, nimesimama hapo kuomba kura. Mheshimiwa Magufuli amefanya mambo mengi. Ninaweza nikazungumza machache sana kwa sababu ya muda. Na kwa vile nimekuwa nikitumika kwenye sekta ya nishati kwa muda mrefu wa miaka 5, ningependa niongee mambo mawili matatu kama sababu kubwa pamoja na mambo mengine za kumwombea kura nyingi kwa 100%. Wangapi watampa kura Mheshimiwa Rais Magufuli? Mikono juu. Ndugu zangu, mambo aliyoyafanya makubwa kama mnavyojua, tulikuwa na kero za umeme kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais ameanza kujenga mradi mkubwa tena wa kimataifa wa kwanza kwa Afrika Mashariki, mradi wa Julius Nyerere utakaozalisha megawati 2115 ndani ya miaka 2 ijayo. Makofi kwake ndugu zangu. Nani kama Magufuli katika hilo? Lakini jambo la pili, mnafahamu kulikuwa na mgao mkubwa sana wa umeme miaka ya nyuma. Hivi karibuni zipo kero ndogo ndogo, lakini hakuna mgao wa umeme. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais Magufuli. Lakini jambo la tatu, kama mnavyojua, tunasambaza umeme kwenye vijiji vyote nchi nzima. Mheshimiwa Rais Magufuli wakati anaingia madarakani, mnafahamu vijiji vyenye umeme vilikuwa 2018 tu. Leo tunapoongea hapa hadi leo vijiji vilivyopata umeme hapa nchini kwetu ni 9653. Hebu naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa sababu hiyo, kwa kazi yake nzuri, mpaka tumekuwa wa kwanza kwa nchi za Afrika kwa kupeleka umeme vijijini. Jamani, nani kama Magufuli? Haya, naporomoka tena sasa. Bei ya kuwaunganisha umeme mnafahamu, kwa vijijini ilikuwa shilingi 177,000 na katika mitaa ilikuwa 382,000. Mheshimiwa Rais Magufuli akashusha karibu kabisa na sufuri Kwa shilingi 27,000 tu. Jamani, piga kelele! Sasa kwa sababu hizo pamoja na sababu nyingine muhimu, naomba Wanageita tuwe mfano, tumpe kura za kufurika Mheshimiwa Magufuli. Wangapi kwa mara ya mwisho? Mikono juu na miguu juu. Sasa tukampa kura Mheshimiwa Rais Magufuli oye! Lakini nimwombee kura Mheshimiwa Kanyasu. Amefanya kazi kubwa Mheshimiwa mbunge, ametuunganisha, ameomba umeme, ameomba miradi ya maji. Naomba tumunge mkono apate kura za kufurika 100%. Tunyoshe mikono juu kwa Kanyasu. Kanyasu oye! Lakini asingeweza kufanya kazi peke yake. Amefanya kazi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Wangapi watawapa kura zote waheshimiwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi? Geita oye! Ale salama! Asanteni sana.
CCM oye! Magufuli oye! Anayefuata sasa kuja kueleza utekelezaji wa ilani, lakini pia kwa unyenyekevu kuomba kura za rais za kwake mgombea ubunge na madiwani ni ndugu yetu Comrade Hussein kutoka jimbo la Nyang'hwale. Karibu sana kiongozi.
Hapa kazi, hapa kazi, hapa kazi.
DJ Mlete.
Kazi iendelee. Hapa kazi, hapa kazi, hapa kazi. Kazi iendelee. Hapa kazi, hapa kazi, hapa kazi. Kazi iendelee. Rais Magufuli, angusha moja moja leo. Ina mainuka, oh, angusha moja moja.
Geita oye! Siku hizi tumebadilisha kama msemo, ukisema safi nyinyi mnamalizia sana. Geita safi! Magufuli safi! Ndugu zangu wananchi wote, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa jina naitwa Hussein Nasor Amari Kasu, burudoza jimbo la Nyang'hwale. Ndugu zangu, kwa sababu muda tumepewa ni muda mchache, naomba kumwombea Mheshimiwa kura Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwanza niseme ni kwa nini tunamwombea kura. Nianze kufikisha salamu za wananchi kutoka Nyang'hwale, wanawasalimieni sana, na wengine wako hapa wamekuja kwa baskeli na pikipiki kuja kumuunga mkono Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa sababu amekuja nyumbani. Sababu ya kwanza, wana Nyang'hwale tunasema hatutamwangusha, tutampa kura zote za ndio. Sababu ya kwanza, ndugu zangu, Nyang'hwale ni wilaya mpya, lakini kuanzia 2016 mpaka 20 Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametumwagia fedha zaidi ya bilioni 30 kwa ajili ya maendeleo, miradi ya maendeleo mbalimbali ikiwemo elimu. Elimu amemwaga pesa, tumeenda kumalizia majengo yetu ya kidato cha 5 na 6, tunaenda kufungua mwaka huu. Ameweza kumwaga zaidi ya bilioni 1.3 kwenye malipo ya elimu bila malipo shule za msingi pamoja na sekondari. Mheshimiwa Rais ameweza kumwaga pesa nyingi kwenye ujenzi ama kwenye sekta ya afya. Tumeweza kujengewa hospitali ya wilaya yenye thamani ya shilingi bilioni 1.5, tunaenda kuimalizia. Haya yote ameyafanya kwa wilaya Nyang'hwale. Tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Lakini pia kwa wilaya Nyang'hwale miundombinu tumemwagiwa fedha zaidi ya bilioni 2.3. Na sio hilo tu, umeme sasa hivi tuna vijiji 62, tumewasha tayari vijiji 44 mpaka sasa hivi. Lakini si hayo tu, mradi wa maji tumeweza kutengewa bilioni 15, mradi mkubwa wa maji kutoka Nyamtukuza kwenda Bukwimba, tayari mheshimiwa ameshatumwagia zaidi ya bilioni 11, na mradi huo mpaka sasa hivi uko kwenye 90%. Ni mambo mengi hatuwezi kuyasema yote. John Pombe Magufuli safi! Hussein Nasoro Burudoza jimbo la Nyang'hwale safi! Wanageita wote safi! Jamani, ambao mmefurahi sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuja nyumbani leo kuomba kula, hebu nyosheni mikono juu.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tunatarajia safari hii isipotee hata kura moja kwenye wilaya zote na mkoa huu wa Geita. Wangapi watampa kura Mheshimiwa John Pombe Magufuli? Mheshimiwa Kanyasu kasema mambo mengi aliyoyafanya katika utekelezaji wa ilani. Tunamwombea kura Mheshimiwa Kanyasu, mpeni kura zote za ndio. Wangapi wanasema watampa kura za ndio?
Kazi iendelee.
Wangapi wanasema watatoa kura za ndio kwa waheshimiwa wabunge wa majimbo yote?
Kazi iendelee.
Wangapi wanasema watatoa kura kwa waheshimiwa madiwani wa kata zote? Asanteni sana, namuombea kura Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri. Kwa kweli mimi nasema hatujawahi kuona. Tulikuwa na hofu Wananyang'hwale, tulikuwa tunashindwa kwenda mashambani kwenye shughuli zetu kipindi cha corona. Tulivyosikia mheshimiwa anasema tangulizeni Mungu mbele, muombeni Mungu mbele, tufanye kazi. Wananyang'hwale hatuna wasiwasi, spidi kali inaendelea. Geita oye! Asanteni sana.
Kazi iendelee. Kazi iendelee.
CCM oye! Watu wangu wa Geita, naomba kuona mikono juu namna hii. Piga kelele! Lupondo, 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 Lupondo wa Mayo. Asante sana. Napenda kuwajulisha ya kwamba matangazo haya hapa kwenye uwanja huu wa Kalangalala yanakwenda pia moja kwa moja kwenye televisheni zetu zote hapa nchini. Kwa hiyo nataka mjue ya kwamba Geita mmependeza na mnaonekana nchi nzima. Makofi mengi Geita. Anayefuata sasa kwenye orodha yangu ni mgombea ubunge jimbo la Mbogwe kwa tiketi ya CCM, na namkaribisha hapa ndugu yetu Comrade Maganga DJ Mlete.